Okay, so leo nitakuelezea njia 10 za halali na salama za kuingiza pesa kupitia Bitcoin. Hizi ni njia za uhakika kabisa, maana hata mimi mwenyewe ningekuwa sina pesa, sijui chochote kuhusu Bitcoin na ninaanza leo hii, basi ningeanza na njia hizi. Nitakuelezea kila njia kwa lugha nyepesi kabisa. Nitakuelezea faida zake, nitakuelezea changamoto zake na nitakuelezea jinsi ya kuanza immediately. Na mwisho kabisa nitakupa njia moja kama bonus ambayo ni njia rahisi sana, kana kwamba hata mtoto mdogo wa primary school au bibi kizee anaweza akaifanya na akaingiza pesa as long as ana pesa kidogo tu ya kuwekeza. Lakini pia wewe kama huna hata jero mbovu ya kuwekeza, basi usijali, maana pia nitakuelezea njia moja ambayo hauhitaji kuwekeza hata shilingi moja ili kuingiza pesa kutumia Bitcoin. Na hizi njia ni kwa ajili ya kila mtu, uwe mfanyabiashara, uwe mwanafunzi au uwe mwajiriwa, unaweza kuzifanya na kuingiza pesa hata kama huna uzoefu wowote ule. Na pia unaweza kuamua kuzifanya either full time au part time kama una kazi zako nyingine. So kama upo serious na mafunzo yanayohusiana na Bitcoin, basi like hii video na subscribe muda huu, maana kila wiki na share mbinu mbalimbali na ujuzi mbalimbali ambao watu wengine wanatoza mamilioni ili tu kufundisha mbinu kama hizi. Njia ya kwanza ya kuingiza pesa na Bitcoin inaitwa hodling au kununua na kushikilia. Hii ndio njia rahisi kabisa ambayo hata mtoto au bibi kizee anaweza kufanya na kutajirika. Hii njia ni very simple, maana unachotakiwa kukifanya ni kununua tu Bitcoin zako na kuzishikilia kwa muda mrefu ukitarajia kwamba bei itaongezeka. Hii ni same way na ambavyo watu wananunua ardhi. Let's say ananunua kiwanja leo kwa shilingi 500,000 alafu anakiuza miaka 10 baadaye kwa shilingi milioni 5. Kwenye ardhi hili linawezekana kwa sababu ardhi ni scarce, ni adimu na ni limited in supply. Sasa Bitcoin ni adimu mara 100 na zaidi kuliko ilivyo ardhi, maana daima hakutakuja kuwa na Bitcoin zaidi ya milioni 21, na kama tunavyojua duniani kuna watu zaidi ya bilioni 8 leo hii. Wewe fikiria tu, kati ya hao watu bilioni 8, watu zaidi ya milioni 58 ni mamilionea. Tena ni mamilionea kwa dola. Hii inamaanisha kwamba wana utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kila mmoja. Na hata hao tu wakiamua kununua Bitcoin moja moja, sio wote ambao wataweza kupata. Kwa hiyo hilo tu litoshe kukuonesha kwamba Bitcoin ni adimu kwa kiasi gani. So kama una Bitcoin zako, basi zitunze na zishikilie kama vile unavyotunza figo zako, maana hiyo ndio tiketi yako ya ubilionea. Kwa mfano, kama ungenunua Bitcoin moja mwaka 2015 ingekosti dola 300, ambazo kwa kipindi hicho ilikuwa ni kama shilingi 700,000 za Kitanzania. Lakini leo hii bei ya hiyo Bitcoin moja ni zaidi ya shilingi milioni 250. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ni faida kubwa sana. Yaani ile 700,000 yako ingekuwa imesha kuingizia wastani wa shilingi milioni 25 kila mwaka mpaka leo hii. Na ulichokifanya wewe ni kununua tu Bitcoin yako, kuishikilia na kuipa muda iongezeke thamani. Sasa unaanzaje? Kwanza inabidi ufungue account kwenye soko la crypto linaloaminika kama Binance, au unaweza ukafungua wallet ambayo unaweza ukaidownload kupitia Play Store ama kupitia App Store. Pili, nunua kiasi cha Bitcoin ambacho unakihitaji. Na sio lazima ununue Bitcoin moja nzima. Unaweza ukanunua moja ya 10 ya Bitcoin, unaweza ukanunua moja ya 100 ya Bitcoin, au unaweza ukanunua moja ya milioni 1 ya Bitcoin. Hapa anamaanisha kwamba Bitcoin moja inaweza ikagawanyika mpaka mara milioni 1. Yaani unaweza kununua hata kipande tu cha Bitcoin kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Ni kama vile ardhi, sio lazima ununue eka moja. Yaani unaweza ukaamua kununua square mita 200, unaweza ukaamua kununua square mita 400, square mita 1000, square mita 2000, ni wewe tu na pesa zako na uwezo wako. Lakini tu hakikisha unapowekeza pesa yako kwenye Bitcoin, wekeza kiasi ambacho unaweza ukamudu kukipoteza. Yaani usiwekeze pesa yako ambayo labda ni pesa ya kula kesho, alafu labda kesho bei imeshuka au imepanda, unahitaji kuiuza Bitcoin yako. Na tatu, ukishanunua hakikisha unahifadhi kwenye wallet salama. So unaweza ukatumia hardware wallet au unaweza ukatumia software wallet ambayo inaaminika. And then ukishazihifadhi, acha muda ufanye maajabu yake. Unaweza kuziacha kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka minne, miaka mitano, Ni wewe tu na uvumilivu wako. Faida ya hii njia ni kwamba ni rahisi kuanza na haina gharama nyingi, zaidi tu ya wewe kununua kiasi cha Bitcoin ambazo unazihitaji, kuzihifadhi kwenye wallet na kuipa muda mpaka pale thamani itakapoongezeka. Na changamoto yake kubwa ni kwamba Bitcoin iko very volatile kwenye swala la bei, maana bei huwa inapanda na kushuka kila siku. Kwa hiyo inahitaji moyo na uvumilivu. So kama unataka kununua Bitcoin na hujui ununue wapi, basi nunua kupitia wakala mkubwa kabisa wa Bitcoin Tanzania, anaitwa CryptoPesa. Nitaweka namba zake hapa kwenye description, WhatsApp, trade naye, yuko very fast, very responsive na ni wakala wa kuaminika. Njia ya pili ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kufanya biashara ya Bitcoin trading. Trading kwa lugha rahisi kabisa ni kitendo cha wewe kununua na kuuza bidhaa mbalimbali. Sasa kwenye Bitcoin na crypto hii ni rahisi sana, maana unanunua Bitcoin bei yake ikiwa chini, kisha unasubiri bei ya Bitcoin iongezeke ili uuze na upate faida. Kwa hiyo njia hii inahitaji uwe mfuatiliaji wa bei ya Bitcoin na masoko kwa ukaribu sana. Hii inalingana tu na wale wanao trade forex. Sema kwenye Bitcoin una trade Bitcoin na cryptocurrency zingine, lakini kwenye forex una trade hela za kawaida ambazo zinakuwa issued na nchi mbalimbali. Sasa kwa njia hii unaweza ukaamua, let's say ukaamua ufanye day trading ambao unanunua na kuuza Bitcoin zako kila siku, au unaweza ukafanya swing trading ambao unanunua leo then unashikilia labda kwa wiki au kwa miezi kadhaa then unauza Bitcoin zako ili upate faida. Namna ya kuanza na hii biashara ni kwanza lazima ujifunze kusoma charts, kusoma candlesticks na mifumo ya bei, au tu uwe mfuatiliaji mzuri sana wa bei ya Bitcoin. Pili, lazima utumie soko au broker ambaye anaaminika na yupo sokoni kwa muda mrefu. Na tatu, kama unataka kufanya trading basi anza kwanza na kiasi kidogo tu cha fedha, au unaweza ukaanza na demo account, then ukishakuwa master, ukishajua trading ni nini, inafanyaje kazi, ukishajua jinsi ya kusoma candlesticks, ukishajua jinsi ya kusoma charts, labda kuchora zile indicators, then baada ya hapo ndo uanze sasa kutrade na pesa zako zile za kweli. Maana trading ni very very risky na unaweza kupoteza pesa zako zote kwa ndani ya siku moja. Faida kubwa ya trading ni kwamba unaweza ukapata pesa nyingi sana na kwa haraka sana, lakini hasara yake kubwa na changamoto ni kwamba trading ni very risky kama nilivyosema before. Unaweza pia ukapoteza pesa zako kwa haraka kama vile ulivyozipata. Na ndio maana unasikia watu wengi ambao wana trade huwa wanachoma account. Hiyo ni kitu cha kawaida sana kama unaingia kwenye trading lakini hauna knowledge nzuri au hujajifunza vitu vizuri. Kama upo tayari kufanya biashara ya trading, basi unaweza ukajisajili na platform ya Binance. Nitakuwekea link hapo kwenye description, na ukitumia link yangu pia utapata bonus mbalimbali pale tu utakapojisajili. Na kupitia Binance unaweza ukafanya trading sio tu ya Bitcoin, bali unaweza kufanya trading na crypto zingine kama vile Ethereum, Dogecoin, Cardano na kadhalika. Njia ya tatu ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kufanya kazi na kisha ukalipwa kwa Bitcoin. Yaani unaweza kutoa huduma fulani au kuuza bidhaa fulani lakini ukalipwa moja kwa moja kupitia Bitcoin. Kwa mfano, let's say wewe ni freelancer, labda unafanya graphic design au unafanya website design, unaweza ukachagua kwamba ukimfanyia mtu hiyo kazi akakulipa kwa kutumia Bitcoin kuliko kukulipa labda kwa kutumia TZS au kwa kutumia US dollars, anakulipa kwa kupitia Bitcoin. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia utakuwa umeingiza Bitcoin. Namna ya kufanya hii njia ni kwamba kwanza tangaza huduma zako ambazo unazitoa kupitia njia ya mtandao na jitangaze kabisa kwamba wewe unapokea malipo kupitia Bitcoin. Lakini unaweza kuweka Bitcoin kama njia mojawapo tu ya kupokea malipo. Lakini pili, unaweza ukatumia freelancing platforms ambazo zinakubali Bitcoin kama Upwork au Bitwage kufanya gigs mbalimbali. Faida kubwa ya hii njia ni kwamba hauhitaji kuwa na mtaji wowote ule wa kuanzia. Unahitaji tu kuwa na ujuzi ambao ukiwafanyia watu wanaweza wakakulipa. Kama huna ujuzi wowote, basi anza leo hii kujifunza ujuzi mbalimbali ambao unaweza ukafanya na ukalipwa na watu online. Kujifunza pia ujuzi mbalimbali, let's say graphic design kama nilivyosema, au website design, siku hizi ni bure. Unaweza tukaingia YouTube pale kwamba how do I learn graphic design au najifunzaje kutengeneza website, na moja kwa moja ukaanza ukatafuta watu online ambao wanahitaji huduma hizo leo hii na ukaanza kuingiza pesa leo leo. Changamoto ya hii njia ni kwamba sio kila mteja anajua na anaifahamu Bitcoin. Hivyo utahitaji kujitangaza vizuri na kuwa very clear kuhusu njia zako ambazo unatumia kupokea malipo. Ila tu Mwisho wa yote, hakikisha unalipwa hata kama mteja hatotaka kutumia Bitcoin kukulipa. Njia ya nne ya kuingiza pesa kwa Bitcoin ni kupitia affiliate marketing. Kwa lugha rahisi kabisa, affiliate marketing ni pale unapoamua kupendekeza kwa watu wengine bidhaa ambazo zinahusiana na Bitcoin na kuwapatia hao watu a special link ambayo akiclick itampeleka moja kwa moja kwenye hiyo bidhaa au hiyo huduma ambayo umewashauri wakaitumie. Then wakishaenda kwenye hiyo link, wakisha click na wakaenda wakaitumia hiyo bidhaa, basi wewe utalipwa na yule mtoaji au muuzaji wa ile bidhaa moja kwa moja utalipwa kwa Bitcoin. Kwa mfano, kuna kampuni nyingi tu za crypto kama vile Ledger, Binance au KuCoin ambazo zina affiliate programs mbalimbali ambazo unaweza ukajiunga na kuanza kuingiza pesa leo hii pindi tu ukiwashauri watu wengine kutumia hizo bidhaa. Namna ya kufanya ni kwanza, jiunge na affiliate program ya kampuni ya crypto kama vile Binance. Nitakuwekea link ya kujiunga na Binance kwenye description ya hii video. So nenda kwenye description, bonyeza link kisha fungua account yako sasa hivi na Binance. Pili, ukishafungua account na kujiunga na affiliate program, utapewa link yako special ambayo utaanza kuisambaza kwa watu mbalimbali, either kupitia blogs, kupitia YouTube, kupitia mitandao ya kijamii au kupitia magrupu ya WhatsApp na kadhalika. Na Binance wao watakulipa endapo mtu yoyote yule atajiunga kupitia link yako na kutumia huduma yoyote ile ya Binance, either kutrade au kununua na kuuza Bitcoin kupitia platform ya Binance. So mara nyingi sana watu tunafanya affiliate marketing bila hata ya kujitambua. Kwa mfano, kama umeshawahi kula chips mayai tamu sehemu fulani kisha ukaenda ukamshauri rafiki yako, let's say, ili naye aende kula ile sehemu ambayo wewe pale umekula chips na ukazipenda. Kama umewahi kufanya kitu kama hicho, basi tambua ulishafanya affiliate marketing. Sema tu ulitumika bure bila ya kulipwa chochote na wale wauza chips. Faida kubwa ya affiliate marketing ni kwamba hauhitaji kuunda bidhaa ya aina yoyote ile. Wewe kazi yako ni moja tu, kutafuta watu ambao utawashauri waende wakatumie bidhaa ya kampuni fulani ambayo tayari ipo very well established. Changamoto kubwa ya hii njia ni kwamba tu unahitaji kuwa na watu wengi na pia unahitaji kuwa na mikakati mizuri ya kufanya matangazo. Yaani inabidi ujue social media marketing. Lakini kwa uwepo wa internet na nguvu ya internet, kama vile tunavyojua nguvu ya social media marketing, mtu yoyote yule anaweza akafanya na akapata watu wengi mtandaoni na akaanza kuingiza pesa nyingi sana. Njia ya tano ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kufanya Bitcoin mining. Mining kwa Kiswahili ni uchimbaji, lakini mining ya Bitcoin ni tofauti kabisa na mining ya dhahabu au mining ya almasi ambayo unatumia aidha majembe, nyundo, sururu, mabaruti, ni tofauti kabisa. Mining ya Bitcoin yenyewe inafanyika kutumia kompyuta maalum ili kufanikisha miamala mbalimbali ya Bitcoin na kisha kulipwa Bitcoin kwa kazi ambayo unakuwa umeifanya ya kufanikisha ile miamala. Na hiyo ndio njia ambayo kila siku Bitcoin mpya zinatengenezwa na zinaongezwa kwenye circulation. Na mining ya Bitcoin inatumia kompyuta, maana Bitcoin ni pesa za kidijitali, hazi exist physically. Kwa siku zote mtu akikwambia bwana nakuuzia Bitcoin na nakupa hivi mkononi, basi ujue huyo ni tapeli na ni muongo. Ni tofauti kabisa na mining ya madini ya kawaida haya ambayo ni physical kama dhahabu au almasi ambayo unaweza ukazishika. So vifaa vinavyohitajika ni mashine kwa ajili ya mining, lakini pia inabidi uwe na umeme wa uhakika, maana mining inatumia umeme kwa kiasi kikubwa sana. Faida ya Bitcoin mining ni kwamba itakupa mapato endelevu kila siku kama tu utakuwa na vifaa ambavyo vya uhakika havisumbui, lakini pia utakuwa na umeme ambao ni wa bei nafuu. Na mining ni njia ambayo ni passive income, maana itakuingizia pesa masaa 24 bila wewe kufanya kazi yoyote. Kwa maana hiyo, hata ukiwa umelala pesa zako zitakuwa zinaingia as long as kifaa chako cha mining kimewaka na una umeme wa uhakika. Changamoto ya Bitcoin mining ni kwamba ili uanze inahitaji gharama kubwa sana, lakini pia ina ushindani mkubwa sana, maana miners ni wengi, lakini pia inatumia umeme kwa kiasi kikubwa sana kama vile nilivyosema mwanzoni. Njia ya sita ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kufanya staking au lending. Ingawa Bitcoin yenyewe haina staking halisi kama ilivyo altcoins kama vile Ethereum, unaweza kuikopesha kwenye platforms mbalimbali zinazoaminika kisha ukawa unalipwa faida yako kwa riba. Kwa mfano, unaweza kukopesha Bitcoin yako kupitia platform inaitwa BlockFi na kisha ukaanza kuingiza faida. Ila tu hakikisha unafanya uchunguzi wako wa kina, yani do your own research.
kabla hujajihusisha na biashara hii ya kukopesha Bitcoin. Faida kubwa ya hii njia ni kwamba inakupa passive income na unakuwa hauna haja ya kuuza Bitcoin yako. Changamoto yake ni kwamba kuna hatari kubwa sana ya hizi platforms kufilisika au kuwa hacked na kisha wewe ukapoteza assets zako zote ambazo umeweka kwenye hizi platforms. So as I said, make sure you do your own research always. Kwa maana mimi sio financial advisor, mimi sio financial advisor wako. So kabla hujawekeza hela yako sehemu yoyote, hakikisha kwamba unamconsult your financial advisor. And this is not financial advice. Njia ya saba ya kuingiza pesa kupitia Bitcoin ni kupitia crypto collateral loans au mikopo kwa kuweka Bitcoin kama dhamana ya kuchukua huo mkopo. Yaani badala ya kuuza Bitcoin yako, unaweza ukaiweka kama dhamana kisha ukapata mkopo wa fedha taslimu. Namna ya kufanya njia hii ni kwamba unachukua Bitcoin yako kisha unaiweka kwenye platform au jukwaa ambalo linatoa mikopo, kisha unapata mkopo wako wa fedha taslimu ambao utaulipa kwa riba ndogo sana. Faida kubwa ya hii njia ni kwamba unapata fedha taslimu bila kuuza Bitcoin zako, lakini pia hamna kitu ambacho hakina changamoto. So changamoto ya njia hii ni kwamba kuna hatari kubwa sana ya kufutwa kwa dhamana yako endapo bei ya Bitcoin itaporomoka kwa kasi kubwa. Kama unavyojua Bitcoin iko very volatile, bei yake huwa inapanda, huwa inashuka kila siku. Kwa hiyo kabla hujatumia hii njia pia lazima uwe makini, lazima pia ufanye uchunguzi wako wa kina wewe mwenyewe ujiridhishe, kisha ndio ushiriki kwenye hii njia. Lakini kama vile ninavyosema mara nyingi ni kwamba unaposhiriki kwenye masoko ya crypto, hakikisha unaweka kiasi ambacho upo tayari kukipoteza. Just put an amount that you can afford to lose. Njia ya nane ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kutoa mafunzo au kuuza kozi ambazo zinahusiana na Bitcoin. So kama una ujuzi kuhusiana na Bitcoin, basi unaweza ukatumia ujuzi kufundisha watu wengine, kisha watu wakakulipa kupitia Bitcoin. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza online courses, unaweza ukahost seminars, unaweza ukatengeneza ebooks ambazo zinahusiana na Bitcoin, kisha ukauzia watu wengine ambao wana uhitaji wa hiyo elimu. Just make sure kwamba unatoa real value kwa watu ambao watanunua na watakulipa pesa zao. Faida ya hii ni kwamba itakupa mapato makubwa sana kama utakuwa na ujuzi wa kipekee. Na changamoto ya njia ni kwamba inahitaji uwe na uzoefu wa muda mrefu, lakini pia inahitaji ujijengee credibility na uaminifu wa hali ya juu ili watu waweze kukuamini, waweze kukulipa ili wajifunze kutoka kwako. Njia ya tisa ya kuingiza pesa na Bitcoin ni content creation, au kwa lugha rahisi kuunda maudhui ambayo yanahusiana na Bitcoin au cryptocurrencies. Unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza content kupitia either videos, blogs, podcast kuhusu Bitcoin ili baadaye uweze kupata mapato kupitia wadhamini mbalimbali au sponsors ambao watadhamini podcast yako au video zako. Kwa mfano sasa hivi kuna content creators wengi sana ambao wanaingiza mapato makubwa sana kwa sababu wanalipwa na wadhamini kupitia Google AdSense au wanalipwa kupitia Bitcoins na wadhamini mbalimbali kwa kuwa tu wanatengeneza maudhui mtandaoni ambayo yanahusiana na Bitcoin. Faida kubwa ya hii njia ni kwamba itakusaidia kukuza jina lako kwenye sekta ya crypto. Kama tu utakuwa very disciplined, utakuwa consistent na unachokifanya, utajifunza kila siku na utakuwa unatengeneza maudhui mara kwa mara ambayo watu wanahitaji kujifunza kutokana na hayo maudhui ambayo unatengeneza. Changamoto kubwa ya hii njia ya content creation ni kwamba sio rahisi. Inahitaji uweke muda wako mwingi na uwe mvumilivu na uwe consistent na ufanye kwa muda mrefu ili upate watu ambao watakuamini, ili uweze kujenga ile audience yako ambayo baadaye sponsors au wadhamini watakuwa interested kuweka product zao kutangaza mbele ya wale watu ambao tayari ushajenga ile audience, ili na wewe uweze kulipwa kwa hii njia. Njia ya 10 ya kuingiza pesa na Bitcoin ni kwa kufanya biashara za kimataifa kwa kutumia Bitcoin. Nikimaanisha kwamba unaweza kutumia Bitcoin kurahisisha malipo ya kimataifa bila kuwa na vizuizi ambavyo vimewekwa na benki mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kuuza bidhaa either Kenya, Uganda, South Africa, Ulaya, Marekani na ukapokea malipo kwa kutumia Bitcoin. Faida yake ni kwamba utafanya miamala kwa haraka sana, kwa ada ndogo na pia bila kuwa na vikwazo vyovyote vile ambavyo vitaletwa na exchange rate ambazo zipo baina ya nchi na nchi. Changamoto yake ni kwamba sheria za nchi zinatofautiana baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo kabla hujatumia hii njia, hakikisha upo upande mzuri wa sheria kwenye hiyo nchi ambayo unafanya biashara kama hii na ukapokea malipo kwa Bitcoin. So hizo ndo njia 10 za halali za kuingiza pesa kwa kutumia Bitcoin. Sasa basi, kumbuka Bitcoin ni mali ambayo ina mabadiliko makubwa sana ya bei. Hivyo hakikisha unawekeza kiasi ambacho unamudu kukipoteza. Hakikisha unafanya utafiti, hakikisha unatumia wallets ambazo ni salama, na kamwe usije ukaja ukadanganyika na ahadi za faida za haraka haraka. So kama umejifunza kitu chochote cha thamani leo, please like hii video, subscribe and turn on the notification button ili kila nitakapotoa video basi uwe wa kwanza kupata taarifa kwamba nimeupload video mpya, ili usikose mafunzo ambayo nitakuwa nayatoa hapa kwenye chaneli hii kila wiki, ambayo inahusiana na Bitcoin, inahusiana na biashara, inahusiana na fursa mbalimbali. With that being said, bye. Thank you for watching and see you on the next video.